Safi.
Sawa, mwanamichezo, bado tuko nawe hapa na asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunu Hassan Shenkome, niko hapa na Jonas Maziku, kiungo mkongwe, namuona mbele yangu, Abisai yupo pamoja na Wilson John Oruma. Sasa kuna taarifa bwana ya tuzo za ligi, tunaona kimya mpaka sasa. Tukasema sio vibaya bwana tuulizie mambo yapo na kama yapo lini tuzo hizo zitaenda kutolewa, maana isije msimu ukaanza alafu tuzo hatujui MVP nani na vitu kama hivyo.
Tujue bwana. Hatujue MVP nani, yani goalkeeper bora nani.
Ehe. Sasa mkurugenzi wa sheria, habari na masoko wa TFF Boniface Wambura anatueleza hapa zaidi kuhusiana na hilo akizungumza na mwenzetu Abdulrazak Majid.
Ya, ni sahihi kwamba kama kuna of course kuna ukimya kwa sababu kawaida tumekuwa tukifanya shughuli za tuzo kabla hatujaanza msimu mpya, lakini usahihi ni kwamba sherehe za tuzo zipo. Kuna masuala ambayo tunachakata ndani, tuna partners tunashirikiana nao, na ndani ya siku chache zijazo tutatangaza tarehe rasmi ya tuzo ambayo of course itakuwa ndani ya mwezi huu wa 9 tulizojipanga. Kwa hiyo tuzo ipo kwa sababu ni swala la kikanuni, hatuwezi kuacha kufanya.
Na inawezekana hapo Wambura kwamba tuzo zikafanyika sawa, lakini ligi ikiwa imeshaanza.
Ya, uwezekano huo upo. Of course ndio maana nilisema mwanzo tumezoea kwamba tunafanya kabla ya ligi kuanza. Lakini tuna lengo hasa kwa nini tumefika huku ni kwamba tuko kwenye maboresho. Kwa hiyo maboresho yanaweza yakawa na changamoto hizo kwamba watu tumezoea, tumetoka kwenye ratiba ya kawaida, tunakwenda kwenye ratiba nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunaomba tupate nafasi tujipange vizuri, tutakuja rasmi kutangaza ni lini tunafanya tuzo na maboresho gani tunayafanya, ili wadau wa mpira wa miguu wajue.
Lakini sio kwamba mmekuwa na ratiba ngumu kidogo ya CHAN, ligi kuchelewa kumalizika ndio imesababisha mchelewe pia kufanya tuzo.
Ya, ndio maana nimesema ni maboresho kwa sababu mambo ni mengi. Unajua tukio kama la tuzo ni tukio kubwa, na ndio maana nimesema kwamba ni tukio la kikanuni. Kwa hiyo na moja ya vitu of course tunavyoangalia ni hiyo shughuli kuipa nafasi yake inayostahili, kwamba tunakuwa tuna tukio hilo kama umeshakuwa tuna mashindano ya CHAN hapa, kalenda zimebana, lakini pamoja na kwamba mtu mwingine angeweza kuona haina athari, lakini kwa sisi tunaoandaa na kuendesha hiyo shughuli kuna athari. Lakini pamoja na hayo, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba kuna maboresho tunayafanya ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na tuzo katika mtazamo mwingine.
Sawa, tumetoka kumsikiliza mkurugenzi wa habari, masoko na sheria wa TFF Boniface Wambura akitutoa wasiwasi wa kile ambacho tulikuwa tunajiuliza kuhusiana na tuzo. Basi tuzo zipo na watatangaza tarehe rasmi ya tuzo hizi zitakapoenda kufanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, mtoe wasiwasi.
Eh?
Tuzo zipo.
MVP atajulikana.
Ila tutamjua ligi ndio huenda ikawa ishaanza.
Hata kama ligi inaendelea kuna tatizo, sio ameshasema hapa. Zitakuwepo tu kama kawaida.
Tuzo za kwetu.
Mbona mmependa sana hapo hata kama ligi siku zimeanza? Kuna nini hapo?
Hakuna shida.
Wewe mwenye miwani.
Kitu kigeni tu hicho nimekiona kwenye macho yangu. Nilifikiri nimeshawahi kuona vitu vyote duniani.
Sasa wewe hii inakuwaje?
Ipo kikanuni bwana.
Eh?
Ipo kikanuni.
Kikanuni. Okay. Sawa.
Nipe pasi usiogope.
Hakuna neno wewe, si ulikuwa mwenyewe pale katikati ya dimba. E bana, CECAFA Kagame Cup imeendelea. Ehe, na tumeshuhudia mechi mbili zikichezwa. Abisai Steven, eh?
Ndio.
Ehe, tuambie matokeo yameendaje?
Bana, pazia la mashindano ya CECAFA Challenge Cup 2025 limefunguliwa hapo jana kwa michezo miwili saa 7 mchana kwa saa za Afrika Mashariki.
Ndio.
Gold Cotes, kilugha hiko cha Djibouti, lakini wakiwa wanamaanisha Coast Guards, kwa maana walinzi wa kwenye fukwe au walinzi wa pwani kutoka Djibouti.
Hapo sawa.
Hawa walicheza dhidi ya timu ya polisi ya Kenya, mabingwa wa Kenya, na mchezo ulimalizika kwa polisi mabingwa wa Kenya hawa chini ya kocha Etienne Ndayiragije kushinda mabao 4-0. Mabao 4-0.
Kwa sifuri.
Kwa yai.
Yes, lakini mchezo wa pili ulichezwa saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Timu kutoka Ethiopia inaitwa Ethiopian Coffee walicheza dhidi ya Singida Black Stars ya Tanzania.
Mm. Kofia. Black Stars. Mm.
Singida na Ethiopian Coffee, mchezo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, ila goalkeeper wa Ethiopian Coffee alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kufanya jaribio la kuzuia mpira kwa mkono nje ya 18, jaribio la Elvis Rupia.
Mm. Nyekundu.
Kwa hiyo ilikuwa michezo miwili ambayo ilichezwa hapo jana tu.
Mm.
Tunaweza kuanzia hapo.
Kocha Etienne anasema anataka ubingwa. Kwa namna ambavyo umeitazama Polisi, labda kwa sababu ameanza kwa kishindo ndio imempa ujasiri huo wa kusema kwamba anataka ubingwa wa CECAFA.
Kwanza Polisi inacheza vizuri, inacheza passing game sana.
Mm.
Jana walikuwa wanaongozwa pia na nahodha mzoefu ambaye tunamfahamu Joash Onyango, beki ambaye amewahi kucheza na Simba, amewahi kuwa beki bora ligi kuu ya Kenya, amepita Dodoma Jiji hapa Tanzania, lakini amepita Singida, ameamua kurudi nyumbani kwao Kenya, na ndiye alikuwa nahodha wa mchezo wa jana. Joash Onyango alikuwa na partner na Brian, hawa walikuwa walinzi wawili wa kati.
Ndio.
Jana mchezaji mwiba sana kwenye timu ya Polisi Tuno alikuwa yule Badi Baraka, mlinzi wa kulia, amecross magoli mawili. Moja alimtafuta David Simiyu ambaye alifunga semi acrobatic, lakini goli la kwanza alifunga Eric Zakayo kwa shuti la nje ya 18. La tatu akaja akafunga Mbombo, na goli lingine alifunga Edward Omondi.
Mm.
Huyu alitoka Chana timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo ni timu ambayo unaona inapigana pasi kwa ajili ya kufungua nafasi na wana uelewano mzuri na
Mm.
Okay.
wanajilinda kwa namba nzuri. Kwa jana licha ya kuwa na mpinzani ambaye hakuwauliza maswali mengi sana, lakini wao waliamua kuonyesha ubora ili kumuonesha huyu mpinzani tupo madaraja tofauti.
Okay. Mm.
Na kocha Etienne ameongea hivyo.
Mm.
Baada ya mechi yake kumalizika aliangalia mechi ya Singida. Alikuwa amekaa jukwaa kuu pale VIP anafuatilia.
Mm.
Alikuwa na notice vitu kwenye timu ya Singida, anaona anaongea na watu wake wa bench. Yawezekana ameona ndo mpinzani mgumu alibaki anaweza kumbeat kwa tathmini aliyofanya.
Mm.
Lakini na Singida pia mechi yao ya pili ilikuwa na mambo mengi ambayo amewazidi.
Sawa.
Sawa.
Ibrahim Masudi Maestro, kwa upande wa Singida Black Stars na kauli ya kocha wao, wanataka ubingwa, Etienne anataka ubingwa na wote, kila kocha anataka ubingwa. Performance ya Singida inaonesha kwa kitu ulichokiona hapo jana wakicheza?
To me naweza kusema kutaka ubingwa ni kitu kingine, lakini preparations za next season ni kitu kingine. Kwa mimi Singida ikipata ubingwa, kama itabahatika kupata ubingwa wa CECAFA, ina maana itakuwa ni bonus kubwa kwao, lakini nadhani wanajenga timu kwa ajili ya msimu unaokuja, kwa ajili ya ligi na mashindano ya kimataifa. Ndio maana unaweza kuona kulikuwa kuna mabadiliko mengi sana ya wachezaji kwenye mechi ya jana kwao, lakini pamoja na yote bado kuna concern ya performance, wameshindwa kutumbukiza mpira kimiani, kwa sababu mwisho wa siku hata unapocheza sana ukapasiana sana, kama utumbukize mpira kimiani bado kutakuwa kuna shida.
Mm.
Walikutana na timu ambayo ina wachezaji wengi wajanja wajanja sana. Wale Kofi, kuna kipindi walicheza almost zaidi ya dakika 18 20 walikuwa pungufu. 18 20 na zaidi walikuwa pungufu, lakini bado waliweza kuzima mpira kwenye eneo lao, hawakupiga mbele, walikuwa wanatoka vizuri kabisa yani.
Na zaidi ya hizo.
Ni timu ambayo inapasiana sana na kazi za karibu karibu, kidogo waliwasumbua sana Singida. Nadhani muda mwingi wa mchezo na kulikuwa kuna goli ambalo wangeweza kufungwa. Unajua magoli moja au mawili, nafasi mbili tengeneza Kofi, wangeweza kufungwa. Singida waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini hawakuwa wamaliziaji pia wazuri. Walipiga mashuti mengi lakini hayakuwa na nguvu, hayakuwa ni hivyo. Lakini ambacho nakiona kutokana na kile nilichokiona kwenye game ya Singida, naona shida kubwa ni kalenda imebana sana.
Kwa Singida ama?
Sio kwa Singida, kalenda kote imebana kwa sababu unajua anakimbia kama umefungwa mawe, umetoka kwenye mazoezi magumu bado, unajua hivyo wanacheza mechi ilikuwa ni shida, haijafunguka.